Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media, jukumu letu ni moja, kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata habari za michezo na burudani kila dakika, kila sekunde, saa 24 siku 7 za wiki, pindi tu zinapokuwa zimetokea ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ripoti kubwa zaidi ni kutoka ndani ya Simba Sports ambayo kwa hivi sasa Bundi ameendelea kuzengea zengea ndani ya Simba Sports. Sijui kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa viongozi kutokana na hali ilivyo kwa hivi sasa, mwenendo mbovu wa Simba kwenye michuano tofauti tofauti ambayo wanashiriki msimu huu, na kubwa zaidi ni mara baada ya kuwa wamekuja kudraw tena kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Ihefu, mechi ambayo walikuwa wanahitaji kweli kweli. Sasa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally amesema kitu gani mara baada ya kuwa amelazimishwa draw ya bao 1-1? Kabla sijakwambia ni kipi amesema, ebana, kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kuleta someka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Ihefu ambao walikuwa ni wenyeji pale Singida, wenyeji wa Simba, imetamatika dakika 90, Simba wakilazimishwa bao 1-1. Ihefu wakifunga bao kipindi cha kwanza, Simba wao wakifunga bao kipindi cha pili kupitia mkwaju wa penati ambao umetupiwa nyavuni na mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Na mara baada ya mechi hiyo, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally amewaomba wana Simba waendelee kuiamini Simba kwa hivi sasa, kwa sababu kipindi ambacho anakuwa anakipitia kwa hivi sasa ni cha mpito, na bado anaamini kwamba kulingana na idadi ya mechi ambazo zimesalia ili msimu uweze kuisha, bado nafasi ya kuwa mabingwa wanayo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba hakuna haja ya kukata tamaa hata kidogo, badala yake waendelee kuisupport timu yao na waendelee kuingia uwanjani pindi ambapo inakuwa inacheza, ili tu kuendelea kuwatia moyo wachezaji, benchi la ufundi na hata viongozi wao ambao wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba Simba inakaa imara na inarudi kwenye harakati zake za kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kumbuka kwamba Simba Sports wamepitia maumivu mfululizo hivi sasa kwa sababu wamepoteza kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, maana ambapo walifungwa na Mlandege kwenye fainali. Wamekuja wakapoteza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, walikuwa wanahitaji kufika hatua ya nusu fainali, wamechapwa nje ndani na National Ahly. Wakarudi Tanzania kwenye michuano ya kombe la TFF kwa maana ya CRDB Bank Sports Federation, wakachapwa na Mashujaa goli penalti 6-5. Wamerudi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wamekamatwa na Ihefu mara baada ya kuwa wamelazimishwa sare ya bao 1-1. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Young Africans tarehe 20 ya mwezi Machi pale kwenye dimba, mwezi Aprili of course. Jamani, sio mwezi Machi, ni mwezi Aprili. Usije ukajisahau, mwezi wa tatu ushapita bwana. Hii ni mechi ambayo inakwenda kupigwa Aprili 20 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans wanakutana na Simba, Simba wakiwa na historia ya kupokea kichapo cha bao 5. Sasa sijui kama itakuwa vipi, lakini bado Simba wanayo nafasi ya kuzichanga karata vizuri ili kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi mbele ya Young Africans ili kupunguza gap ya alama ambayo ipo kati yao na Young Africans. Kumbuka kwa hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, manake Yanga anaongoza akifuatiwa na Azam, alafu ndo anafuata Simba. Kwa hiyo Simba Sports kama wanahitaji kushika ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mechi zao zinazofuata lazima waweze kushinda, na mechi ya kwanza ya kushinda ni mbele ya Young Africans, ambapo ni hapo ndio kuna tumbo joto kwa mashabiki wa Simba kuona kwamba hii Young Africans ambayo inakimbiza kweli kweli inaweza ikafungika au vipi?
Lakini mwisho wa siku ni kwamba mpira wa miguu unadunda. Yeyote ambaye ataamka vizuri siku hiyo ndo ambaye ataibuka na ushindi. Kumbuke kwamba kufanya vibaya kwa Simba ndo ambako kunafanya hata mashabiki wenyewe baadhi yao kukasirika na kuona kwamba huenda kuna sehemu viongozi wa Simba wanakosea kwenye usajili, ama upande wa wachezaji wenyewe wamechoka, wamekata tamaa, au labda kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba ambacho wao kama wao wanakuwa hawafahamu. Lakini jukumu kama waandishi wa habari ni kukusogezea ripoti kwamba ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea ndani ya Simba, utakuwa unakifahamu kupitia hapa hapa Umela Media. Cha msingi ni kukaa karibu, halafu mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.